Oh yeah, ebana, inaitwa Mega Mix Show ya Abood FM na live hii time mpaka saa 10 kamili za jioni. Ebana, mimi naitwa Abe Kidunda. Tunalo saa nzima hapa au vibana, saa moja ya kibabe kabisa ambayo tunaenda kuenjoy na burudani zote. Jana ilikuwa tu na exclusive na mwanetu O-Ten hapa mjengoni, lakini ikashindikana kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu au vibana, Yeah, lakini leo mapema sana huyu hapa. Yo O-Ten, inakuwaje mzee?
Yes, poa kabisa.
Bana, uko fresh?
Fresh kabisa.
Bana, karibu sana kwenye Mega Mix mzee wangu.
Asante, asante sana, nimekaribia.
Yeah, kitambo sana hatujai kutebo hivi kupiga story na nini. Kwa hiyo leo tuna mengi zaidi ya kuongea, na kama una swali lolote unaweza ukatuandikia kupitia 0659 10 00 33. Tuwekee hapo, alafu sisi tutakuja sema nalo hapa hapa mjengoni. Kwanza mambo yaende hivi bana, au vipi eh? Vitu vikae mahala pake. Mimi O-Ten on your radio. Let's go. Yeah.
Sipendi na wajinga nachukiwa na wazembe. Yo, it's your boy O-Ten, chafu ya Moro, mkuu wa mkoa, si ndio? Eh. Yo.
Ikikatiza kila koma demu watu wanaponona nao.
Hi O-Ten. Watoto dogo napono naelewa mmependeza, ndo maana unaponiona kwenye gazi fungi vyoo, simaanishi kwamba labda kipupwe hakipo, nahitaji kuonekana limjue bado nipo.
Yeah.
Chuki napozidi naamua kurudi Moro, najificha kora hili kwa sababu dingi yupo. Kuna kipindi nakimbia tu mirupo, ukija da East Coast ndo nilipo, kile napogusa naamini na madui, hata Morogoro nakataa wanijui. Bangi nilivuta kipindi niko shuleni, umalaya nilifanya kati naingia mjini, mademu na mimi, pombe na mimi, hata toto dogo na
Okay. Sawa. E bana, tuko na O-Ten, mkuu wa mkoa.
Yes.
Yeah. Bana, inakuaje? Inakuaje mzee wangu?
Bwana, hapa inakuwa bila kumwagilia be.
Yeah. Bie kabisa au vipi eh?
Yeah.
Yeah, unajua ni muda mrefu hatujazungumza.
Yes, of course.
Lakini hapa kati umetoa kombora zako kadhaa. Nakumbuka kama miaka miwili iliyopita ulitoa Mmenimiss, was noma sana, fantastic kabisa.
Ndio. Yes, so
Yeah, lakini pia juzi kati pia umetoa chuma ingine kutoka kwa Oles na saa hii nimesikia midundo bana, baadhi iko studio pale kwa Eli.
yeah. Yeah.
Ni hatari kabisa.
Yeah.
Kwanza nataka tuzungumzie kidogo na muziki the way unaenda sasa hivi au vipi bana eh?
Yes.
Yeah, ukikumbuka hiyo haijakaa poa.
Yao iko poa, mimi nakusikia.
Ah, okay, iko fresh eh?
Yeah, nakusikia.
Yeah, ukikumbuka miaka ile.
Na ngoja kwanza, nachofia nini nikiwa naongea mimi kwa sauti kubwa nitakuwa nakuhoji wewe. Kwa hiyo natakiwa mimi nikuitikie wewe, afu mimi nielewe nakuja kujibu nini.
Yeah, alafu tukiojiana inakuwa poa zaidi sasa, si ndio?
Yeah, inakuwa sawa sawa sawa.
Yeah, wewe kama kuna kitu nataka kunioji pia unanioji au vipi bana?
Tuendelee kwanza umo.
Yeah.
Unakumbuka?
Unakumbuka miaka ya nyuma game ilivyokuwa na sasa, kuna tofauti ambayo unaiona na pengine inakufurahisha au kuna namna inakuchukiza game inavyoenda sasa ukilinganisha na miaka ile?
Haya maswali naona yanarudiwa sana kwangu. Kila mara naulizwa hiyo, unaonaje game ya kipindi kile na kipindi hiki?
Na
Nyie mnaona nini labda kipindi ile?
ni kwa sababu kipindi kile umetengeneza hits nyingi sana ambazo zilifanya vizuri Afrika Mashariki, lakini sasa hivi umetoa ngoma nyingi ambazo hazifanyi vizuri.
Okay, basi hilo sio tatizo. Hilo sio tatizo. Ngoja. Ngoja abe. Hilo sio tatizo. Labda pengine mnara ni uzima mwenyewe.
Okay.
Mimi sioni kikubwa kinachofanyika sasa hivi wala kikubwa kilichofanyika zamani. Naona mziki uko pale pale.
Ah, okay.
Yeah.
Mnara kwa nini uliuzima?
Pengine tuna mambo mengine mengine ya kwangu ya kifamilia, ya kielimu, ya kimaendeleo pia.
Okay.
Yes.
Oh yeah. Kwa maana uliamua kuweka mziki pembeni ufanye maisha kwanza.
Yeah. Sikuweka mziki pembeni. Niliogopa kushika mawili, moja likaniponyoka, niliamua kuendelea nayo lakini nikapunguza sehemu nyingine nikaongeza kwingine.
Okay.
Yeah.
Okay, bab kubwa bana, noma sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni issue yake mwenyewe. Kwa sasa hivi umeamua kurudi kwenye game rasmi, kusimamisha mziki wako.
Si kama nimeamua kurudi sasa hivi sina mchongo zaidi ya mziki. Kwa hiyo nikaona ngoja nishamalizana na hii michongo mingine, ngoja na hivi vimeo vingine tuendelee kuvifufua vikae pale pale, kwa sababu si kwamba mziki haunipi pesa au unipi mimi faida, napata pesa kupitia mziki, lakini niliona upande mwingine zaidi, kuna fulani nzuri zaidi kuliko upande mwingine.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo katika kuokota okota maisha ya mziki, mi banda langu hilo mziki, ukisema mziki tu ni banda langu. Kwa hiyo naweza nikakaa nikachomoka, nikakaa nikachomoka hivyo yani.
Ah, okay.
Hakuna ambacho hakiwezi kwenda vizuri kwangu. Ukisema hapa kutokea hiti sana ya kwenda, labda kwa sababu sina radio Au unaona wana hiti zao zimeenda, wanamiliki radio, TV, you know what I'm saying?
Okay.
Yes.
Yeah, lakini hata promotion ya ngoma ufanyaji wako kama Mmenimiss ni kama uliitoa kama bonus hivi.
Hata Mmenimiss pia haikuwa nyimbo yangu official nimeitoa. Mmenimiss ilivuja. Kwa hiyo sikuitoa mimi mwenyewe, na ilivuja kwa sababu niliibiwa ile nyimbo.
Ah, okay.
Baada ya kuibiwa, mtu kuiba, tunaita mawaki MC, waki mmoja aliiba nyimbo yangu kwa akasababisha nyimbo yangu kuvuja.
Ah, okay.
Si kwa mapenzi yangu mimi kuiachia nyimbo iende vile.
Okay.
Mimi naamini nyimbo naiachia kwa mikono yangu lazima iende vizuri, kama akipendacho binti.
Okay. Oh yeah.
Yes, of course. Hizi nyimbo zilivuja, sikuzitoa mwenyewe kwa kupenda.
Ah, okay. Na yani kuna sheria ilifuata mkono wake hapo. Baada ya kuvuja ngoma ukaona imeibiwa na nini?
Ya sheria mimi bado niko nao, kwa sababu sidhani kama ni haraka hivyo kuwafungulia mashtaka, hela yangu ipo pale pale.
Okay.
Mimi sitegemei kwamba hao watu hata wakisema wanaacha mziki, bado chama changu ambacho kinanimiliki mimi kinaweza kudai madai yao kule, kwa sababu mziki haufi, unakufa wewe mwenyewe ulioimba mziki.
Yeah.
Kwa bado kuna makato watakuja kukatwa, watarudisha kwangu, ila bado tu sijawaendea info.
Okay. Okay. Na mipango inaendelea ya kuendea info.
Yes, that's me. Ya, siwezi kusema mipango inaendelea kwa sababu siku hizi kuna mambo mengi. Ukisema mipango inaendelea na watoto kwa wachawi waanza kuloga ili ufe mapema ili usiwadai. Naweza nikasema nimewasamehe, ila najua mimi nitakachowafanya.
Au vibana.
Yeah.
Yeah, kizazi sana. Baada ya Mmenimiss likaja dundo lingine au vibana.
Yes.
Yeah, ambalo kwa hiyo kwanza tukimalizana na Mmenimiss, hata mpango wa kuifanyia video, yani chochote kuhusiana na ile project hauna.
Mmenimiss niliamua kuiua moja kwa moja kwa sababu nikiipandisha yule waki na atapanda.
Okay.
Yeah.
Yeah, itakuwa ni kama unampa barabara
Yaani yeye anampandisha hivi. Alafu kwa nini nipandishe mawaki?
na unamfahamu.
Nafahamu, ila kasoro kwa majina siwezi kuwataja wenyewe, wakisikia tu tena naongelea Mmenimiss wanajijua mawaki wenyewe ni wao.
Ah, okay. E bana, big time O-Ten mkuu wa mkoa.
Yes, of course.
Bado inaendelea hiyo nickname yetu ya mkuu wa mkoa.
Na mkuu wa mkoa sasa, unajua labda nikukumbushe kitu kimoja. Hauwezi kusema bado naendelea.
Yeah.
Hii mkuu wa mkoa ipo milele. Kwa sababu gani?
Eh.
Mimi ni mkuu wa mkoa wa Morogoro, wengine wote watahama. Watahamishiwa wapi? Watahamishiwa wapi? Mimi kama jiwe vile, kuanzia kuzaliwa, kusoma mpaka nitafia hapa, nitazikwa Kola, nitafanyeje?
Mm.
Yani mimi ndo mkuu wa mkoa mwenyewe wa Morogoro.
Ah, okay. Na ni katika engo gani?
Yeah.
Kwa sababu wakuu wa mikoa ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais huwa wanabadilika badilika. Wewe haujabadilika miaka mingi.
Wale wanabadilishwa badilishwa katika huu upande wa sanaa, huku wa engo ya sanaa.
Yeah, wewe katika engo gani? Mm.
Huku mimi unitoi.
Na Mheshimiwa Rais juzi alikuwa anamwambia mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda kwamba yeye ndio rais wa mkoa pale. Ukishakuwa mkuu wa mkoa, wewe ndio unakuwa rais wa mkoa.
Yes.
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba kwenye sanaa kwa Morogoro hamna kama wewe.
Kisanaa mimi ni rais wao. Walai tena mimi ndo rais wao. Ukimtoa kamkubwa mfalme, yule ni mfalme, tawala yake inatawala kifalme, lakini mimi natawala kihivyo.
Ah, Kingi Afande Sele. Okay.
Mimi mfalme, mimi ni rais wa mkoa huu.
Kirahisi. Okay. Na
Hata yeye mfalme ataniuliza mimi, bwana unasemaje ndugu yangu rais wa mkoa wangu? Mimi ndo nitamwambia mfalme, bwana hapa pamechafuka au nakaa hivi. Anaelewa brother.
yeah. Wewe ndio unaamua jimbo hili tumpe nani cheo.
Yes, mimi ndo naamua.
Yeah, na kuna majimbo umegawa vyeo au bado?
Yes, of course, kwa sababu nikisema kuna majimbo nimegawa vyeo na kuna majimbo nimenyang'anya vyeo, nimevua vyote, ni kama hivyo kweli.
Au vipi?
Kuna majimbo nimeongeza vyeo watu kama kina Eli.
Yeah, hatari.
Kuna majimbo nimeongeza vyeo kama kina Oles.
Okay.
Umeshanisoma majimbo nimeongeza vyeo kama Moro wale All Stars, wale Moro Cypher.
Yes, All Stars. Yeah.
Ukiangalia Moro Cypher wengi huko Google, YouTube, unaangalia Moro Cypher utaona ni vyeo vipya vya watu vile.
Yeah.
Umeona makamanda wale wapya, vitu kama hivyo.
Okay. Okay, big time.
Yeah.
Kuna combination yenu ya kwako wewe, yani ya rais wa mkoa ambaye ni wewe kwenye sanaa, lakini pia na king wa mkoa Afande na wewe mlikuwa mna combination moja nzuri sana kipindi fulani.
Ndio. Yeah. Yeah.
Vipi, kuna namna hapa kati mmeongea kuirudisha?
Ya kuhusu brother bwana, tulishakaa hapa katikati, lakini na yeye alikuwa busy sana mambo ya kiserikali, kwa hiyo ikawa kwamba nimwache kwanza mpaka mwenyewe akipata utulivu, hivyo tunaweza tukafanya. Na naona tunaelekea katika miaka fulani ya uchaguzi chaguzi hapa karibuni, kwa na mimi pia nitatakiwa nimfuatilie kwa ukaribu sana, tufanye kitu cha kwenda kuongea na Tanzania yetu.
Yeah, wa serikali za mitaa. Okay.
Yeah.
Kuna namna kama ni rais wa mkoa kwenye engo ya sanaa, Of course hapa maswali ya sanaa kuhusiana na mkoa wako tutakuuliza mengi.
Okay.
Yeah, na tunatarajia majibu. La kwanza ni game vile ambavyo inaenda hapa Moro, unaifurahia kama rais sasa wa sanaa?
Yeah. Yes.
Vijana wako vile ambavyo wanafanya sasa hivi hapa Moro, unaifurahia kwa asilimia ngapi?
Yeah. Kuna mabadiliko asilimia karibu 95 au 92 humu toka mimi nirudi kusema nakaa nao karibu.
Okay.
Toka niseme nakaa nao karibu, naona wameanza kubadilika, naona watu wanaenda hivi njia moja. Wachache ndo kama watu tunawavua vyeo kwa sababu hawana uwezo wa ukweli, wanataka kubadi.
Okay.
Ukibadi kitu akitoki chenyewe OG. Kwa wale OG niliwakuta wanafanya vizuri sana, pamoja na mtoto wangu Jimmy J-O10.
Yeah. Okay. Okay.
Wewe mwenyewe unajua.
Noma sana, noma sana bana. Tuko na mkuu wa mkoa kwenye engo ya sanaa kwa Morogoro O-Ten hapa ndani ya Megamix ya Abood FM, mkali ambaye ameshafanya hits nyingi sana za Afrika na zimefanya vizuri kinoma noma, au vibana eh?
Yes. Yes.
Yeah, swali lako lolote tuwekee kupitia 0659 100033. Mimi naitwa Abe Kidunda, yuko hapa Zombie President DJ Juice Yustahala tilki 10 kamili jioni. E bana O-Ten.
Jose.
Yeah, Juice yuko hapa bana, atakuja baadaye baadaye, katoka tu nje. Kwenye muziki kuna kama miezi kadhaa nyuma wakati ulipotoa Menimis pale, kabla hujatoa ile ngoma na Olis, palikuwa zinazungumzwa story nyingi sana kuhusiana na wewe kwamba muziki kwenye muziki kuna namna kama ambavyo umesema uliamua kuzima mwenyewe kulingana na michakato yako mingine, lakini stories zilikuja kwamba muziki unakupa stress kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unaona watu ambao pengine ni wadogo zako au ni hao ambao unaongoza, wanasogea wanasogeza muziki na wewe ulikuwa unatamani kufika hizo engo.
Yo. Ndio.
Kuna stress ya muziki unaipata kweli?
Labda ngoja nikuambie mimi kitu. Ujue tuseme mwanadamu akiamka akiwaza la kwake aliwezi kuhusu wewe hata kidogo abe.
Oh yeah, that's true.
Umeshanisoma? Hao ni wanadamu.
Okay.
Wengine walikuwa mademu zetu, wengine walikuwa masnichi wetu. Anapojisikia kuongea hivyo utamkataza? Safi.
Huwezi.
Kumbe kama kaongea hivyo na pengine itakuwa ndo hivyo hivyo kama alivyowaza yeye Mfalme Jua.
Aya, au sio? Au vipi?
Hivyo hivyo.
Lakini kweli kuna stress za muziki, kuna namna unakutana nazo.
Inawezekana kweli wao ndo wanapata stress za mziki. Mimi nitapataje stress za mziki wakati kila siku na maokoto yangu na nyimbo zangu ziko juu?
Yeah.
Mbona wao hawana nyimbo kama zangu?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo stress itatoka wapi me?
Yeah. Mfano wa ngoma ambayo inakulipa mpaka leo ni ngoma gani?
Mimi nyimbo zangu zote zilizokaa hewani zinanilipa.
Yeah.
Kwa sababu leo hii nikwambia, juzi nimetoka kupiga show pale, si ndio?
Yeah.
Zilinyanyua nyimbo zote. Na kwa nini waliniita wale wasiwaite hao vijino pembe? Naitwa mimi kwa sababu na hiti nyingi, naweza kasimama jukwani muda mrefu na mtu akakatika kiu. Kwa hiyo utawasikiza watu watakwambia kwamba eti anapata stress kwa sababu kuna watoto anapandisha nyimbo.
Oh yeah.
Watoto gani? Amepandisha nyimbo ngapi huyo mtoto wa kufanya mimi niogope au nipate stress? Waachane na hizo story. Mimi nakula bata.
Okay. Okay.
Yeah, ma.
Lakini kuna issue ya malegend wengi kushindwa kuendana na kasi ya muziki wa sasa. Hii kwako inakukuta?
Mimi haiwezi kunikuta kwa sababu maproducer wenyewe wengi ni hao watoto wanabeba watoto wenzao. Mimi kuna muda mwingine na rekodi na watu wazima wenzangu, sio lazima urekodi na watoto. Kwa hiyo ni utoto nausikiliza na naushuhudia, si ndio?
Okay. Okay. Yeah.
Kwa hiyo haiwezi kuwa stress kwa watu wengine, ila wao ndio na stress kwa sababu wamekusanyana watoto, wanajazana utoto, wanaongelea utoto. Sasa kwangu mimi itanihusu saa ngapi? Mimi kila siku akinikuta nakula bata. Matumizi yangu 50,000 nalizika, sio kama zamani nilikuwa natumia 300,000 laki ngapi, lakini 50,000 per day nalizika kwa sababu nawakuta wao 5,000 hawana.
Per day. Yeah.
Ushanisoma hivyo.
Yeah, yeah.
Sasa mimi nita stress na nini?
Bana, swali kutoka kwa shabiki yako hapa anauliza, anaitwa Barawaji Ali kutoka Ifakara, anasema kiukweli ngoma ya O-Ten ni check. Kila ninapobadilisha simu lazima iwepo kwenye playlist ya ngoma zangu ambazo zinapatikana kwenye simu. Muulize O-Ten akiisikia ni check anakumbuka moment gani enzi hizo? Okay, shabiki yako unaweza ukamjibu.
Okay. Mimi nikisikia ni cheki nakumbuka moment fulani hivi. Watanzania wengi walikuwa bado washamba sana. Siku hizi kidogo naona kuna afadhali afadhali kwa sababu wale wajanja tumekuwa.
Okay, okay.
Yeah.
Yaani kwa maana ya washamba walikuwa ni nani? Mashabiki, producer, wasanii?
Ukaribu wengi sana walikuwa washamba, ila siku hizi ndo ujanja umeingia ingia, kwa sababu mimi ndo mtu wa kwanza kuimba nyimbo za kijanja town.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa hiyo niliwatoa kutoka kwenye ushamba kuleta kwenye ujanja, ndio maana nasema hivyo.
Yeah. Na kwa kipindi hicho wewe idea ulikuwa unatoa wapi? Kwa sababu ulikuwa unatoka kwenye hiyo hiyo jamii.
Okay, safi sana. Mimi niliwanyima nafasi ya kuishi nao.
Okay.
Wananijua vizuri, niliwanyima nafasi ya kuwasikiliza, wananijua vizuri mwamba mimi. Nilipata nafasi ya kuweka kichwa changu na kuandika vitu vyangu mimi kama mimi, bila wao yani kuwapata wao nafanya nini? Kwa sababu kila mtu alikuwa anaimba nyimbo ya ukimwi, kila mtu anaimba nyimbo ya nini.
Oh yeah.
Mimi nikasema kila mtu anaimba nyimbo ya ukimwi, nani atapenda madeni sasa? Jamaa, nani atakuwa mtoto wa kijanja Mnyamwezi? Jamaa, vitu kama hivyo.
Na naambiwa miaka hiyo mzee wangu ulikuwa ni kula kama unavyosema sasa hivi unakula bata, miaka hiyo ilikuwa ni noma zaidi.
Yeah, man, miaka ile ilikuwa noma sana kwa sababu nilikuwa na kijana mdogo alafu miela ile haina kazi, unajua eh? Kwa hiyo nilikuwa nakula bata la kutosha, nikinunua gari nanunua gari noma. Unanunua magari sasa hivi tena magari yenyewe ya nani michongo nini.
Vioo juu.
Yeah, man, mikopo kibao, michongo kibao babu.
Sasa hivi mikopo kibao.
Vitu kama hivyo.
Kipindi hicho kioo lazima kiwe chini.
Naacha kioo chini, sasa utajuaje mwenye ile gari nani? Unaona?
Hey yo, we got O-Ten kwenye Mega Mix Show ya Abood FM. Hakuna ambacho kinaharibika. Tuko hapa na mkuu wa mkoa wa Morogoro kwenye engo ya sanaa.
Yes.
Heyo ni cheki. Heyo ni cheki. Heyo ni cheki.
Mega Mix. Mega Mix, yo. Mega Mix.
Heyo ni cheki. Ni cheki niko VIP na mastaa kibao wanaonyosha vidole kukiri wangu fanisi. Napenda sana pombe, napenda sana madem, napenda sana kujirusha. Kifupi ni starehe. Nigonge roka we achene drum ndani ya benz.
Mega Mix. Mega Mix, yo.
Kule nikiwa club mitungi ya kishenzi.
Mega Mix.
Mfukona kama M-Fly na upuzi. Masikio na ng'ara, kifua na waka. Iwe ni gold.
Chama platinum whatever, sasa niko hewani, wengi wamefunika vinywa wataki kunena. Cheki zangu pose, cheki tabasamu, cheki warembo kibao, yani pamba na pose. Kila demu anavutiwa kimapenzi nami, sereo ni dread ama fedha nilizo nazo, sipate jibu ni pamba au mimi ni handsome au ndo mambo fulani, hebu ni check na man drive Lexus na man drive Cadillac, cheki niko ndato yote maktu mayai, ni cheki niko beach ama ni cheki niko street, cheki supermarket na warembo kibao, ona wanapigwa mshangao. Hey yo, look at me, yo ni check, ni check. Hey yo, look at me, mkuu wa mkoa.
Mega Mix. Mega Mix, yo. Mega Mix.
Ayo ni check.
Hey yo, ni check.
Ayo ni check.
Hey yo, ni check. Yo ni check. Hey yo, look at me, look at me. Hey yo, ni check.
Ebu. Ayo ni check.
Hey yo, look at me. Yo ni check. Yo, sikia. Yo, niko budi na kidunda mara mkono kwa nguvu inapungwa na mademo kizungu, sekta zote ziko dore, otenda na pamba, mwendo ni endi wa fat fam, sio mitumba, ni cheki niko club, jomevaa kanga batiki ama rubega, napata jumbo mapenzi kila sekunde moja, usije kaniuliza demu wangu anaishi wapi, iwe ni Upanga, Obei au Masaki, antanami amezimia dread, amezimia pamba, amezimia pose. Anyway, cheki urembo kando stage wanazozana, wengine anarumbana na wawili wanapigana, ni cheki niko Shoprite, ni cheki niko home, ni cheki niko town ndani ya viwanja fulani fulani, ona madua kijapani wako furu ngwamba, otenda ne pose ya niko furu, kwani vipi unaonaje? Bu ni cheki, oni cheki. Hey yo, look at me, look at me. Hey yo, ni check.
Check check.
Hey yo, ni check.
Ayo ni check.
Hey yo, ni check. Hey yo, look at me, look at me, look at me, look at me. Hey yo, ni check. Hey yo, ni check. Hey yo, ni check. Hey yo, look at me, look at me. Wanakimbia na machero na pononi imefufuka na wambia hii ni twera, wasubiri mwisho picha. Korabu akinipa na waficha, na ndo maana hawapendi kabisa kushirikisha.
What? Bwana.
Hey yo, ni check.
Noma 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 bana, O-Ten kuna kitu kama kafanya hapa, ngoja ngoja tufanye kitu bana.
Hey yo, ni check. Yeah.
Umo. We got O-Ten yo.
Feel me? Yeah. Mia kwa mia, mia kwa mia, si ndio? Ah, Town sisi kizembe, kushoto kulia, changanya miguu twende.
Let's pull up.
Mzarau mwiba leo na ota matende, nene mzarau Mungu akia Mungu ndo sema imo ngodi umetema nacha mashimo, nimo napigana na maisha jino kwa jino, ndo kwanza sina bari mekulia wanyamkari na wasikia mnaulizana hivi Nyandindi na gari life shy kaba kosi hemei mbari, niko live kama kwenye show tegemee zari, jicho kwenye mali roho kwa jalali, kutana shetani nepusha nipitie mbali, jicho kwenye mali roho kwa jalali, kutana shetani nepusha mbali, sina kokoro bado na usoma mchoro, hata agiza totoro wala sihitaji godoro, sina kokoro doro wala sihitaji godoro yo, nasaka pay ili niweke okay, napokwenda as a way still kama DRE yo, feel me twende still kama DRE, naifanya higa mpaka ni DRE, popote mimi VIP ama motherfucker PMP top dana miso TID, heyo ni cheke yo look at me, mimi napendwa na madem kweli.
Woo! Z Z What what Mimi au je, bana, naitwa O-Ten.
Ndio
Juzi nimeshuhudia show yake ilikuwa bab kubwa, and tunataka, inawezekana mtaani kwako wanazungumza mengi kuhusiana na O-Ten, labda hana gari, hana nini, hana nini, lakini tunachofanya ni kuonyesha kwamba ulimjua kwa muziki na muziki ndo huu ambao anaufanya. Yo,
yo, feel me
let's pull up.
yo, wakiuliza gari nawaambia sijazaliwa nayo, I say ha.
G
Yo, sina kokoro bado na usoma mchoro, hata giza totoro wala sihitaji godoro, nasaka pay ili niweke okay, napokosa sikunji roho natafuta azaway, usone rangi ukanita bisho, sifoji mimi wa hivi yani toka before yo, napendo safi kuwa smart kama jagi, hata nkiwa sina kitu tachelewa kunijaji, wengi wanajivuna paka vimbao wanatuma, tujui yupi nani fake wametumwa kuja kuchunguza mambo ya watu, ndo nyota ndogo kasemaga watu na viatu.
Woo! G
Kama yo I'm back again, bila jasho najiputa, let me do it again. Shauri yako zipo gain again and again, mwambie wenzako siku zote ameachaga campaign yo, siishi kwa tabu na ishi kwa gazabu, kufahamiana kujuana siwe ndo sababu, sibahatishi ndo maana sikamatiki na mziki hauwezi nishinda, naogopa kuwa shabiki.
G
Nimepitia tabu, nimekulia shida, mateso na yafahamu, sintishie kula wida.
Oh yeah.
Sina utajiri ila msafi kama pesa, wanajua vizuri ndo maana nawapa pressure.
Oh. Ebana. Noma sana. Ebana, hatari kabisa. Naitwa O-Ten Philip Nyandindi ndani ya mjengo hii time. Ebana, noma sana. Kitu anachofanya ni kuthibitisha tu uwezo wake, bado ng'ombe hajazeeka maini au vibana kwenye game.
Feel me I.
Yeah, kwenye game bado vinaendelea kufanyika vingi sana, sawa eh?
Yo.
Yeah, sasa O-Ten, hata kwenye mistari yako nasikia vile ambavyo ni kama unasikia yanayosemwa kuhusu wewe kwamba labda kwenye muziki umefeli na nini, lakini yeah.
Nasikia. Unajua kwa nini nasikia? Si kama hivi naojiwa na nyie mnaongea yote. Kwa hiyo mimi sinasikia na mimi nayajibu.
Okay.
Kwa hiyo kama najibu maana nyie tayari ndo nyie ndo mnaotukusanyia habari za mitaa.
Okay. Idea mtaani.
Habari za mitaa mimi siwezi nikazijua moja kwa moja, ila wewe unaweza kuzijua kwa sababu una gang gang sana, wana wengi pamoja na mimi mwenyewe.
I got
Kwa hiyo zile siri wewe unazipatia kule, bwana jamaa na stress, unaambia anakunywa mapombe siku hizi.
yeah.
Kumbe sio kama anakunywa mapombe mwenzao anafurahia, yani nilichokitafuta sasa natumia.
Okay.
Ushansoma bwana, sio stress.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kuna okay, kwenye pombe hapo tusitoke. Umenikumbusha kitu pia. Kuna hiyo ya kwamba bwana O-Ten sasa hivi pombe too much kiasi kwamba inaonekana kuna kitu kinamdrive, that's why anatumia pombe ili akipoteze kichwani.
Hapana. Sasa labda wangejua, mi ujue starehe nimechelewa sana. Japo nimewahi sana mziki. Mi mziki nimeanza kufanya darasa la 5.
Eh bana, noma.
Miaka mingi sana. Makaveli anafanya, mi tayari dogo tunafanya.
Okay.
Ushansoma.
Okay.
Sisi tulichelewa kwenye hizi starehe zao ambazo wao wanajua na wakongwe au makungwi kwenye starehe. Yeah. Kwa hiyo ni wakati wangu na mimi kusema na refresh mind nafanya hivi. Mi pombe nimechelewa sana kuijua.
Okay.
Ya vitu vingi usela nimechelewa kujua, ndo sasa hivi naona masela, yani naona sielewi, ndo niko mtaani. Kwa hiyo na mimi muda wangu wa kuishi mtaani, Hivyo tu.
Yeah.
Sasa kama wananuna au wanachukia basi wanywe wao, mimi naacha kunywa pombe.
Hatari kabisa bana. Ujumbe itabidi tuondoke nao. Na sasa hivi O-Ten inaonekana
Jose Faza Africa.
Oh yeah, noma sana. Au nimeze simu tusiwasiliane.
Faza Africa.
Noma sana bana, da, hatari hatari. Kwa hiyo kuna namna unajua kabisa hii generation inakudisa ama inakuchukia au inakwambia ukweli.
Yeah, najua. Yani sio kama inanidisi au inanichukia, ananiambia ukweli. Mimi naamini kabisa kwa mtu ambaye hana hela kununua bia mbili hata tatu, akinikuta mimi nimevimba pale mezani lazima roho fulani inamuuma.
Okay.
Na ndio maana sometimes nikamwaga hata simu nisitumie kutokana na shida shida, kelele kelele kama hizo. Aliyenishauri kununua simu nani kama sio mwenyewe? Bwana blaza, nunua simu, nunua simu, sio kama hela kununulia simu sina.
Yeah, kweli. Yeah. Yeah, kweli.
Simu si hii hapa nimechukua jana kwa heshima kwamba Kidu ana interview na mimi. Ngoja nichukue simu. Sio nikaombe simu, nimenunua simu hii hapa kwa ajili niwasiliane na wanangu mnaonitafuta.
Yeah.
Sio watoto wa Mbeya Mbeya, wachana nao.
Okay. E bana, bab kubwa, bab kubwa.
Wachana nao kabisa.
Juzi nimekuona kwenye show mzee wangu, na huwezi kuamini nilikuja ili nione vile ambavyo unafanya show yako, kwa sababu unajua miaka mingi si yani watu wengi hawakuona show zako.
Ya?
Ulikuwa unafanya, lakini ulikuwa unaniambia unatoka mikoani.
Nilikuwa nafanya nje.
Yeah.
Yani mimi kama issue yangu ya mwisho nimepigia Zambia, nimepiga Mozambiki, nimepiga yani nimepiga hizi Lusaka, 0D, zile Maputo.
Yeah.
Yani nimepiga hizi sana bonde hili hapa. Sijapanda hivi mjini za kwetu wala hizi sijapanda Kenya, sio Kampala, maki wao wanategemea show mpaka ufanye Kampala au ufanye Nairobi pale ndo wataiona pale.
Yeah. Kenya wapi? Yeah.
Kuna machaka yetu mengine huko nyewe hamwezi kuona, ila kama unapita na wewe pande hizo ndo unakuta watu wanakiwasha, kwa sababu Kabu Shoki nimemkuta 0D ndani huko Maputo wenyewe huko kwa bangu bangu, watoto wa kizungu mixa, Waswahili wachache, ushanielewa huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio mpaka tuimbeimbe umumu, ila kama zipo show za umu niite mimi uone ninavyoharibia watoto.
Okay. Okay.
Mbona mara mwisho hii Wasafi Festival nimetoka mimi ndo kapandishwa kakao, sio anamuitaga Simba. Nini kiliendelea pale?
Simba, you mean Diamond au Mr.
Yeah, si nilitoka mimi nilivyoshuka mimi ndo kapandishwa Simba Nini kiliendelea?
Blue? Diamond. Okay.
Shangwe lile lile la kwangu ndo kama la kwake tu.
Au vipi?
Ushansoma bwana, wamemshangilia wa leo, mimi nimeshangiliwa na watu wa zamani kwenye tamasha moja.
Yeah.
Kwa hiyo yani sio kama vipi yani.
Yeah.
Hata hao wenyewe wanaopandisha sasa hivi ngoma zao ziko hewani, wanasikia wanapiga piga show hao. Si wanapiga show moja kwa mwaka, ila utalipa 100,000 kiingilio au milioni, si ndio hivyo bwana?
Yeah. Yeah, true, true.
Yeah man, ndo kama sisi wenyewe, sio kama tunataka tupige pige tu show kila siku mpaka mtuchoke. Hata tuachiachie vijimbo vyetu mpaka mtuchoke. Hapo mlipo mmenimisi kuanzia kunisikia sauti, nyimbo zenyewe hadi majukwaa. Kaeni kitako, mimi nawacheni kila kitu mtapata, yani mambo yote.
Au vipi bana?
Amin. Hey.
Yeah, bab kubwa mara nyingi sana. Kuna ukiwa kama hivyo unasema kwenye show uliamsha sana watu wa zama and Diamond akaja akaamsha sana watu wa leo.
Yes, yes, yo.
Kuna namna hii generation ya sasa kuipata mashabiki namaanisha inakuwa ngumu.
Ya, kwangu mimi ni rahisi kwa sababu mimi nimeishi karne ya zamani na karne mpya. Umeshansoma na mimi ndo nilileta upya Tanzania. Kwa hiyo kama mimi ndo nilileta upya, sasa nawakosaje watu wapya wakati mimi ndo nimeleta upya?
Okay. Yeah.
Yaani kwamba wataimba singeli kwamba mimi nitashindwa kuimba singeli, au wataimba nani hizi wanazoimba nini hizi nani piano piano, mimi nitashindwa kuimba piano piano.
Piano. Yeah.
Ngumu sana. Mimi ndo nilileta upya. Sasa mtu mpya ananishinda nini?
Yeah.
Wale wa zamani kweli ambao hawajakutana na upya, hawakuleta wao upya. Kazi wanayo, siwatetee wazee wenzangu.
Au vipi bana?
Yeah.
Noma. Ebana, hii hapa ni Mega Mix yo. Yusahala, DJ Juice, Zombie Presida, Abe Kidunda. Tuko na mkuu wa mkoa wa sanaa Morogoro.
Yeah.
Au vipi bana?
Wenyewe wananiita chafu ya Moro, lakini naambia nyie msinichafulie jina langu, janisha kwa mtu mzima, mimi mkuu wa mkoa.
Chafu ya Moro. Ah, okay. Chafu ya Moro akiwa na maana gani yani?
Chafu ya Moro yani kwamba yani mtu ambaye anatoka Moro afu anachafua kinoma.
Oh yeah.
Yani katoka Moro afu inachafua kweli, yani namba inaochafua kweli yani. Sio kwamba eti labda ushansoma lele mama lele mama, ukikutana nao jukwani panachafuka kweli, ukikutana nao studio panachafuka kweli.
Yeah, yeah.
Yani unapokutana nao katika engo za sanaa sanaa kinanuka kabisa. Kwa hiyo mpaka akanipa jina Chafu ya Moro. Ni watoto wa BOB The Creek Ma 26 ndio walioniita hivyo, kwa sababu pale ilikuwa mtoto wa Moro ni mimi, alafu mimi ndo naweza kinoma.
Okay. Okay.
Yeah, wakabidi waniite Chafu ya Moro.
We got O-Ten kwenye Mega Mix Show ya Abood FM. And hapa tunathibitisha uwezo wake bado upo mpaka kesho au vipi bana?
Yao, Felme, Wanasema naimba ngumu tupu wakati mimi ni bisho.
O-Ten. Au vipi bana?
Ngoja tuimbe mapenzi kidogo.
Okay, sawa.
Yo, unanifanya niwe happy, happy ile mbaya, bila wewe sina nepi, nakula sana matozo anashoboka ile mbaya, kwa vitu na ming'aro na perfume za Ulaya.
Rais Pula.
Baby uko sex, baby face, ukitupia vinguo raini vyepesi, the way ukiketi zile night dress, najisikia vizuri kukupetipeti. Nakoma nayo bamba taa, kaniacha hoi jinsi alivyofunga sha. Ukimcheka Marita, Enika, Monica, Elika, Eliza, Mona Lisa, mguu kama Aisha, wezere wezere akipita natingisha kiuno, panga boyfriend club akizungusha, mkichati akuboi, kumbe mpango wa kukutosa. Kwa mbele unaweza sema Kajoketi, akitembea akiongea kama DJ Fet, uzuri wake uzuri wake haielezeki, ajarishi una drive lazima tufunga break. Yeah, Kidu leo umenogewa.
Oh yeah.
Kidu kanogewa.
Noma sana. Unajua nasikia ladha mpya kwa legend. Kwa hiyo najikuta naenda mbali kisanaa yani, sasa hapa kweli noma sana, balaa zito unajua eh? Yeah, bana, lolote unatuandikia alafu inakuwa fresh sana. Kuna mchizi anasema bana, Snake Boy hapa niko Dutumi sokoni, tuko pamoja Buda FM, mpe 5 O-Ten ni hatari sana huyo jamaa.
Bwana, hizo hapo.
Yeah, anasema abe kula chuma hicho, mwamba anakinukisha sana mjengoni, Mega Mix inang'aa heavy sana.
Yes,
Anasema namkubali sana huyo jamaa bana.
na mimi pia
Turiani anasema Turiani atakuja lini? Anaitwa MG Filipo Ngosha. Okay, kutoka Lumemo.
bwana, wajina huyo, wajina anakuja huko.
Yeah. E bana atakuja. Ni nyinyi tu kuandaa mazingira. Fadhili Diba kutoka Magola Estate anasema tuko pamoja mpaka tamati, mpe 5 O-Ten. E bana zimemfikia, yuko hapa anasema mimi namuuliza O-Ten katika kundi la East Coast nani alikuwa anamsumbua kuimba?
Yao.
Anaitwa Yegeman Kinyozi kutoka Msowero.
Ngoja tumjibu huyo.
Yeah.
Pale East Coast mwimbaji alikuwa Pauli Nzongo tu, huyo kakosea kwenye michano, kwenye kuflip flip pale, nani alikuwa anasumbua flipping flipping michano ya kisasa.
Mm. Yeah.
Turudie pale pale jamani, waziri tumpe tano zake. Bwana Hamisi Mwinjuma tumpe tano zake kwa sababu maisha pale alikuwa ananipa angalau changamoto fulani.
Binamu. Naibu.
Nikiandika nyimbo mbaya, huyu jamaa ataandika nini huko? Kwa hiyo kila nikiandika mimi inabidi nimfikirie mwana kwamba karibu naye anatoka.
Mm.
Maana tulikuwa tunapeana nafasi.
Mm.
Safari utatangulia wewe, atafuata mtu fulani, atafuata mtu fulani. Sasa wakati unajua anayefuata nyuma yako anakuwa mwana FA, lazima wewe kichwa kikuume sana uandishi wako.
Yeah.
Utachana karatasi zako hata mara 10 mara 5. Lakini mimi wakati naandika nilikuwa naandika on touch, najua kabisa kuna mtu nyuma anakuja.
Okay. Okay.
FA ikanipa sana kichwa kuuma. Ni hivyo tu. Sio, yani hakuna lingine tena ndugu yangu. Tuongee ukweli tu.
Okay, sawa. Na sasa hivi makundi hamna kabisa.
Makundi yapo, si kuna kundi la Wasafi, kuna kundi la nani Konde Boys, gengi gang gang gang. Makundi yapo bwana.
Na unayafuatilia.
Nayajua si makundi yao yale ambayo sasa hivi ndo wametengeneza, yapo majina tu.
Wamebadilisha tu majina. Oh, hii ni lebo na nini?
Au Wasafi, au nani, ni makundi tu yale yale tu yanaendelea.
Mm. Na
Sema tu na makundi ndo yanaokoa hao ambao wewe unasema kuna watoto wanafanya vizuri sana, ukiwaachia wakae solo kama O-Ten hivi. Oya, waoni hata mmoja, wanakimbiana, wanarudi mashambani, Kinole si wapi wapi, wote wanarudi.
Okay.
Waoni utatuacha sisi unasema wakongwe, afu wanasemaje wazee sugu.
Oh yeah.
Ndo utatuacha.
Lakini najua legends mna love, mna connect sana, bado mna connect kwa sababu naona nimesha kuona kukutana na baadhi ya wasanii wa kitambo wengi, love yenu bado ipo.
Yeah.
Amwazi
Inategemea sasa, nao usiseme sana hivyo Legends wa love nao sio useme hivyo sana, ni watu wenye busara zao ambao wanajua wana mpango wa kukaa bila love, wameamua kuishi pamoja.
Sio wote.
Na kweli utasema Legends wana love, lakini sidhani kama wote wana love hiyo na wenzao.
Au wanatuonyesha nje, ndani yao haiko hivyo.
Inawezekana wanaonyesha hivyo, ndani ya wako hivyo, kwa sababu kama ingekuwa hivyo babu, mbona kuna mazingira yanaitwa malejendari wenzetu yanakuwa magumu kidogo, at least sisi kina nani kina Nyandindi tunaweza kusema pale papa papa. Kuna wenzetu wengine hizo hawajapiga kabisa hizo, umeshansoma.
Mm. Yeah.
Mbona hawasaidiki, hawasaidiwi na malejendari? Ndio wenye hela, ndio wenye nchi sasa hivi, ndio wenye kila kitu sasa hivi. Unajua wewe unajua, sio kama hujui.
Mm. Yeah.
Yaani ukiongelea malejendari hamna mtoto unaweza kusema sasa hivi ni waziri au mtoto aliwahi kuwa mbunge au ni mbunge au ni nani nani huko, mkuu wa wilaya au nani, wachache hamna kwanza.
Nakuelewa. Mm. Okay.
Wachache sana hamna.
Kwa wengi maisha yamekuwa magumu. Kwa kama kweli watu wana love wasaidiane. Milo ni agizo moja. Kwa sababu gani? Tuache kusaidiana saidiana pombe, au tunasaidiana nani, kutupiana tupiana vijembe vijembe, au tunasaidiana kumwagiana matope kisa una gari umepita gari mwenzio anatembea kwa mguu. Tuache misaada ya namna hiyo, au ushubwada ushubwada, bwana tunjoeni hapa tule tule tule. Tuache hizo maisha, tupendane kweli toka moyoni.
Okay.
Yeah, mimi ndo maana kuna watu wa zamani na wakubali, sasa sitaki kutaja majina, lakini unamuona kabisa huyu mwana da, huyu kweli ana love. Angekuwa mtu mwingine hapa nilipokaa mimi hata kusogea asingesogea, au hata kuniita hivi asingeweza kuniita. Ushanisoma bwana hizo style hizo.
Yeah.
Kwa hiyo tuwe na love wa kweli. Watoto ndo wapendane na wasipendane, kwa sababu mimi mpango wangu yani nafurahia kweli, yani wasipendane kabisa hadi wauane, kwa sababu wao ndo wamekuwa na upumbavu,
How? Umekaaje? Yaani unasema kwa nini, yani kuna kitu gani wanakukera sana?
hawajui wanachokitenda. Sasa mimi mtu asiyejua anachokitenda mimi namchukulia ni pumbavu mmoja tu. Yeah.
Okay. Kwenye sanaa.
Yeah.
Kwa maana hiyo kama
Kwa maisha ya kawaida sasa kila mtu ana maisha ya kwao, kila mtu ana nyumbani kwao na baba yake na mama yake.
yeah. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaona kuna namna wanaharibu sanaa yetu
Wanaharibu karia yetu. Yeah, wanaharibu.
katika engo gani? Kwa sababu pia wanachukua tuzo za kimataifa za ndani na nje.
Sasa si ndio, na ndio wanaopewa kwa saa gani? Mimi labda ningefunua tu moja kwa moja.
Yeah.
Bwana, mimi ninavyosikia wengi mashoga. Kwa hiyo kama wanatuzwa tuzo zao hizo, sawa.
Yani kwa sababu tuzo wanapewa kwa ajili ya sanaa.
Hapana bwana, inawezekana labda hiyo. Mimi mbona si ndio nakwambia wanaharibu karia. Inawezekana kweli.
Okay, sawa. E bana, we got O-Ten kwenye Mega Mix. Nasema bana inakuaje? Bana huyo mshikaji ni mkali sana kwetu Kigoma, kama vipi aje kuchafua. Naomba akitoka anitajie namba yake, tufanye mawasiliano. Mimi naitwa Manengo kutoka Kigoma Station au vipi bana? Yeah, sasa huyu bana itabidi kwa sababu namba yake sijui kama atapenda kuitaja hewani, lakini atachukua namba yako hapa.
Manengo nimekupata Manengo.
Yeah, utachukua namba yake hapo.
Huyo naye ni artist ujue. Unamfahamu eh?
Sio Manengo yule.
Manengo gani?
Huyu msikilizaji tu yuko Kigoma huyo hapo, unaweza ukachukua tu namba yake alafu atakucheki, sio kutaja maana O-Ten sijui kama unaweza kutaja namba yako hewani
Okay. Okay. Namba ya wale siwezi kuitaja kwa sababu namba yenyewe nimechukua kwa ajili yako wewe Abe.
au vipi bana?
Maana nikasema hapa Abe da ataniona kama mzushi vile, kaniambia kachukue simu afu nisichukue nini.
Okay.
Miausho.
Okay.
Jamani.
Bana, big time. Kwa hiyo kama nisingesema bana O-Ten chukua simu.
Nisingechukua simu kwa sababu mimi najua kabisa napokuwa na shida na mtu wangu wote namtokea kama zombi vile. Zombi upo hapo.
Mapema sheria. Sheria ipingwi.
Jamani.
Noma sana. Kwa hiyo hii simu jina la kwanza kuseviwa ni mimi.
Unajua na mimi zombi, mimi sina simu lakini kila siku tunaonana.
Tunaona kwa sababu familia.
Sasa simu ya nini?
Noma sana. Kwa hiyo simu ya Abe Kidunda tu hii.
Ade bwana, ilikuwa lazima nitumie simu ili nisichelewe leo interview ya leo.
Okay, big time.
Hivyo nikimaliza interview simu yenyewe naizima natupa kule kwenye begi.
Okay. Kwa nini haupendi matumizi ya simu?
Labda huyu kwa ambaye kasema naomba namba yangu nitajitahidi kumtafuta ili nimuelewe anachosema. Mimi sipendi kutumia simu kwa sababu simu bwana zina stress sana, zinatia stress kweli man.
Okay.
Yaani wewe una taratibu zako fulani unaenda nazo nini, unaweza ukashangaa simu inaita, inabidi ile simu yani kurudishe tena nyuma usiende kule unakoenda.
Okay.
Yeah.
But a big time ni Mega Mix Show ya Abood FM live we time. Akipendacho binti wana lazima tununue, asikwambie mtu wewe.
We, nyimbo ya mwaka ya dunia hiyo.
Hatari
Hiyo nyimbo ya dunia baba.
kweli?
Wanaipenda. Kwanza sikiliza, labda nikupe historia fupi tu. Nilipokuwa Mozambiki nilipewa mbangu mbangu mmoja, niliambiwa huyu nikaoe kabisa nikirudi huku kwa ajili ya hiyo nyimbo. Ila kwa kuwa mimi najielewa tu nikasema jamani, hiyo mbangu bangu mwacheni atulie huko, naenda kujitafuta nitarudi.
Au vipi?
Nikisema mbangu bangu namaanisha nusu mzungu nusu Mwafrika.
Hatari?
Jamaa.
Yeah, bana noma sana. Ngoma ambayo imempa mke Mozambiki O-Ten.
It's okay baby girl.
Kesho utanipeleka bichi?
Utakwenda usijali. Baby, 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 my baby girl. Na nataka watishe wenzake kwa simu kali. Na ha ha, mchana kutwa nipate japo pesa sije kaumbuka. Sema na ha ha, mchana kutwa nipate japo pesa sije kaumbuka. Mtoto kiume najituma, sogopi hata kifo kwenye dili za halali za hatari kote nipo. Ajabu nini mimi kumpa dem gari wakati kina Musofe wanahonga mpaka meli. Ajabu nini mimi kumpa dem gari wakati kina Livumba wanahonga nyumba daily. Ndugu wanapigana tumbo moja na gombana, ni kwa ajili ya madem, marafiki wanauana. Akipendacho binti kaka lazima ununue.
Ukiwa na mkono wa birika baba lazima uibiwe. Wapenzi wanapigana na wamefunga ndoa jana, kisa huduma ziko poa, wana mpango wa kuachana.
Akipendacho binti mwanaume lazima tanunua. Akipendacho binti sokoni hakiwezi kudorola. Ndo maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora tupige kazi siku na mchana. Ndo maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora tupige kazi siku na mchana.
Namuuliza nikitoka nini nikununulie, na mlinda na fataki ili asiniibie. Najaza kila kitu ndani, kitaka kuondoka, nyumba nzuri, gari nzuri, hata pesa wanampa. Najaza kila kitu ndani, kitaka kuondoka, nyumba nzuri, gari nzuri, hata pesa wanampa. Hakuna ubishi hilo, wengi wanatambua, wanakunywa bia baa na mademo so wajua, humjui hakujui, chakula tanunua, hakujui humjui, mwisho taksi utalipia. Akipendacho binti pasta, najaza kila kitu ndani, kitaka kuondoka, nyumba nzuri, gari nzuri, hata
2024 tunabanjuka na Abood FM.
Pesa wanampa, hakuna ubishi.
Yes.
ndani, kitaka kuondoka, nyumba nzuri,
Gari nzuri, hata pesa wanampa, hakuna ubishi, hilo wengi wanatambua. Wanakunywa bia baa na mademu so wajua, umjui hakujui, chakula utanunua hakujui, wamjui, mwisho taksi pia. Akipendacho binti kaka nuo, usiogope kutumika kama Brown na yo na mwendo kama Michelle Obama. Kuna mbishi kwa mademu anahonga paka Osama. Akipendacho binti hadi masokoni dili, nendeni mkaombe kazi, mwanamume tasubiri. Napigaga kazi nzito nzito za zege, pesa zote kwa mademu na vilabu vya usiwe mzito wa kutoto, onekana mebwege, janja takuzidi kete kwa tiketi ya hey, tupigaga kazi nzito nzito za zege, pesa zote kwa mademu na kila usiwe mzito wa kutoto, onekana mebwe, wajanja takuzidi kete kwa tiketi ya ndege.
Pendacho binti.
Akipendacho
Pendacho binti.
Ndio maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora bora, ndio maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora, tupige kazi usiku na mchana.
Je.
Pendacho haiwezi kudorora, ndio maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora bora, ndio maana toto kiume kutwa kucha tunamua bora, tupige kazi usiku na mchana.
Kudolola.
Hey,
Oh yeah. E bana, kutoka kwa jamaa anasema anaitwa Mwishehe. Yuko Morogoro Kilosa, anasema bro O-Ten yuko poa sana, mimi ni shabiki yake, mpe maua yake brother.
respect Mwishe na wewe pia.
Okay, e bana, zimefika hizo kwake bana. Kuna message nyingi sana zinakuja kwa ajili yako O-Ten, au vipi? Shedrack Amadusi anasema yeye anatokea Kilosa. Yeye anasema ni kizazi cha leo, hata ngoma wakati zinatoka alikuwa bado mdogo sana, lakini anazisikia hapa, amekuwa shabiki yako ghafla tu.
Yeah. Thanks, thanks, thanks.
Yeah, japo nyimbo ndo anazisikia saa hii. Anaitwa Shedrack Amadus kutoka Kilosa.
Asante.
Bana Shabani kutoka Dar es Salaam Mkwajuni anasema O-Ten ni mbaya sana huyo jamaa.
Noma.
Miaka ile nakumbuka sisi vijana nilikuwa namuangalia alafu ndo naenda kununua nguo zangu nivae.
Yes.
Bana, noma sana. Ulikuwa unaweka sana mzee wangu miaka hiyo.
Ase, mimi sio miaka hiyo, kwani unanionaje hapa be?
Hapo kwenye naona vitu vimekaa mahala pake.
Nyamwezi tupu, ma NBA manini.
Noma hatari.
Si ndio hiyo?
Noma sana. Na hata kwenye mistari yako nimesikia namna gani unajipenda, namna gani unapenda kufurahia, hutaki stress kabisa.
Nayo hiyo imetokana na kwamba mi mwenyewe malezi nilokulia, sijakulia malezi ya uchafu, malezi ya ugomvi, malezi ya uchawi, malezi ya nini. Yani mtu mmoja nimekulia mazingira ya kidini au kiheshima, yani hivyo. Kwa hiyo siwezi nikawa na kila kitu kichafu, yani niwe na tabia chafu, nguo chafu, sio nini chafu, vyote vimenikalia pembeni, hadi shetani mwenyewe ananiogopa.
Okay.
Ya.
Noma. Hivi sasa hivi kuna tuzo zimekuja Bongo baada ya kukaa muda mrefu sana.
Na
Una tuzo hivi katika maisha yako ya muziki? Kuna tuzo ambayo unaimiliki?
nishawahi kuwa nominated mara nyingi, lakini sijawahi kuchukua tuzo kwa sababu kwa muda wa zamani kina Solo nilikuwa nasikia wanalalamika sana tuzo kama zinauzwa, sio tu uchukue tuzo.
Yeah.
Alafu mimi kwa muziki sikufuata tuzo, mimi kwa muziki nilifuata kuwaburudisha watu wangu wanaonipenda.
Okay. Okay. Na sasa hivi tuzo zimerudi na zina nguvu kubwa sana.
Kimpango wao kama watatuweka Huko poa, kama hatutopatikana hivyo poa, mradi wa mashabiki zangu mimi wana bang, wana bang bang sana, gang gang sana.
Yeah.
Ya kimpango wao.
Lakini sasa hivi utaratibu ni kwamba msanii anawasilisha kazi. Umefanya michakato ya kuwasilisha au bado pia hauna time?
Yani kama ni kazi kuwasilishwa, utawasilisha kazi wakati bado sijaachia official ngoma zangu, sijaachia official ngoma zangu. Kwa hiyo siwezi kuwasilisha kazi kule wakati sina official ngoma niliyoachia. Hizi zakati zote nimekuambia, hizi zakati zote zilivuja, sio ngoma nilizoziachia mimi moja kwa moja.
Kama ile ya Oles. Okay.
Tena bora ya Oles, kwa sababu tulikuwa naangalia namchelewesha mwenzangu, imekaa karibu mwaka ndani ile.
Okay.
Bwana sikucheleweshe wewe, kama vipi tunaiachia bila video fresh, lakini mimi huwa kazi zangu naachia na video.
Okay.
Yes,
Okay. Kwa hiyo sasa hivi haujawasilisha ni kwa sababu hazijatoka official.
kwa sababu sijaachia official.
Okay.
Yani siwezi kasema tu eti hizo vuja eti nizipeleke kule zikawa kama zenyewe ndo official. Sijaachia official. Hata hivyo bado yani nitakiwa nizisajili kabisa zote. Hivyo zimetoka tu, ile pale imesajiliwa na kwa Oles.
Okay.
Hii hapa haina usajili, mmenimiss kwa sababu naona nikiendelea kusema hivyo tutampandisha yule mtoto.
Yeah. Okay.
Sijaja duniani kupandisha wasiojielewa wenye vichwa vibovu. Ushansoma?
Yeah.
Mimi nipo duniani for reason.
Okay.
Watu wangu waruke, wafurahi mpaka siku yangu ya mwisho.
Okay.
Yani wana obtain.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, bab kubwa O-Ten kwenye Mega Mix Show ya Abood FM ni kuhusiana na tuzo, lakini kuna michakato ya kujisajili. Wewe ulishasajiliwa zamani eh, BASATA?
Mimi nilikuwa COSOTA, BASATA mi bado sijaingia hapo, japo sasa hivi nasikia wanatoa fursa hizo, sijui kwa bei nafuu nini. Ila yani naweza nikasema walichelewa, lakini poa, kwa sababu ni serikali.
Yeah.
Poa, ngoja tunaenda nao sawa.
Okay.
Yeah.
Kuna sasa hivi wasanii wengi ukiacha show, pesa nyingi wanaingiza sana kwenye digital platform, mitandao ya kijamii. Kuna ma Boomplay, ma Apple Music, ma YouTube huko watu wanapata pesa. No.
Tutaenda kwa sababu askari wetu wa mziki wetu ni wao baraza. Kwa kama baraza wao ndo wanaweza kufuatilia hizo pesa mpaka kwa hao watu ambao tunasema wanyonyaji. Fresh tunasajili tu fukule fresh tu, ila kama hawawezi kufanya hivyo kwamba mimi nipambane na mnyonyaji yeye naye kakaa tu anachukua ada yangu, kweli itakuwa ngumu sana.
Okay. Hapo unazungumzia hawa kwenye mitandao, watu wa mitandao, kwa sababu
Kazi ya baraza ni kutafuta mnyonyaji, si ndio alipo, si ndio?
yeah. Kuhakikisha wewe unakuwa salama kama msanii.
Kuhakikisha mimi niko salama.
Yeah.
Kama wataweza kufanya hivyo, mbona sio mbaya, sisi wote inabidi tujiunge huko. Ila kama hawafanyi hivyo, kwamba mtu anajipambania mwenyewe na YouTube yake, analipwa lipwa mwenyewe kimpango wake, bado kutakuwa hakuna faida.
Okay. Kwa sababu YouTube taratibu huwa pesa inaingia kwako moja kwa moja.
Sasa ndo vitu kama hivyo, baraza linaenda kusaidieje wewe?
Baraza linasimama kama mtetezi wako, kama mzazi wako.
Mtetezi kama
Yaani kama mzazi wewe unapoenda kusoma, unaenda kazini, mzazi si anakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo kazini inakuwa ni shughuli ya wewe na kazi, na bosi wako.
nielekeze vizuri kidogo. Kwa hiyo yeye yule atakuwa anafuatilia hela kwa wale YouTube wasiponipa mie langu.
Yani wewe kazi, yani yeye kuhakikisha sasa, mfano wewe unakutana na uonevu kwenye mitandao ya kijamii huko, umeonewa labda, kuna mtu kapandisha kazi ambayo inafanana na wewe, unalalamika, yeye anaweza kuingilia hapo kuhakikisha anakusaidia.
Yeye atakuwa anaenda kufanya nini? Yani juu yangu mimi. Uonevu kama upi? Okay. Ye baraza.
Yeah, lakini pesa zako ni zako wewe, zinakuja kwako.
Okay. Basi ngoja kwanza naenda kusajili baraza huko, Harmonize kaa sawa.
Eba, noma sana. Lakini kuna mpango labda wa kujiunga na hii mitandao ya kijamii ili hizi kazi huwa unazipakia huko tukutane nazo.
Itabidi kwanza nianze na kesi ambazo kwa nini naona nyimbo zangu nyingi ziko kwenye mitandao ya kijamii afu akaunti zingine sikufungua mimi. Kwa hiyo nitaanza nao hapo fresh tu, na hilo liko kwenye, ndio maana nikwambia sitaki kuliongea sana kwa sababu tutaanza kumtisha mwizi, mabumbusha mwizi, wengine kwa wacha wataturoga tufe mapema na hizo hela zetu shindwa kudai.
Yes. Yeah. Okay.
Hivyo.
Okay. Kwa hiyo kumbe hata channel ambayo iko YouTube pale hauimiliki wewe.
Nayo channel yangu ambayo naimiliki mimi ya YouTube, lakini zingine nazikuta katika channel zingine ambako sikuwahi kufanya nayo biashara kama Audiomack.
Yeah.
Si ndio wanaita Audiomack?
Yeah. Yeah, Audiomack, yes.
Sijawahi kufanya nayo biashara.
Okay.
Hata hiyo ya YouTube wenyewe kuna moja hivi naiona kama inatoa nyimbo chafu, ni cheki unasikia inalia kwa, yani zile sio zangu.
Yeah.
Mimi kwangu utasikia ni cheki inalia imekaa.
Okay. Fresh kabisa. Kwa hiyo wale lazima tuanze nao.
Lazima sasa tuanze nao, wewe unataka kuwatangazia utatuzuru. Wewe mbona mgomvi?
Noma. Na kuna timu ambayo unafanya nayo kazi sasa hivi ambayo inasimama labda kama management au familia?
Okay. Mimi naishi na familia tu ambazo zinasimama kama management, nazo si kwamba moja kwa moja eti zisipofanya kazi yangu basi eti kwamba labda zinazulika kwa lolote, ni watu wa kujitolea, wanakuwa ni watu wa kujitolea.
Okay.
Tuseme kwa mfano, tunarudi pale pale, kwa mfano mtu kama Machaku, muona bwana Machaku, Master Chaku, Machaku mwenyewe kaka mkubwa, mtu mbaya.
Yeah. Mtu mbaya boss Chaku.
Watu kama wanajitolea, watu kama kina Busanda, watu wale wanajitolea.
Yeah.
Siwezi kusema eti kwamba utawapeleka peleka,
Mwenyekiti wa TUMA huyu Busanda.
huwezi kuwapeleka peleka kwa, ila tu wanafanya shughuli zangu kwa kuwa wananikubali mtu wao, wanapambana na mimi.
Kwa love. Yeah.
Wananiambia bwana, sitapambana na wewe mpaka tujue mwisho wa
Wa kwenye sanaa.
yani mpaka tuione damu ya mwisho. Kwa hiyo hivyo.
Au vipi? Bab kubwa ebana. Ado Mnyamwezi anasema da, nimeenjoy sana kumsikia msanii wangu. Unajua kwa msanii wangu O-Ten au vipi? Yani kabisa asili yangu ya kupenda muziki ilianzia kwake. Anaitwa Ado Mnyamwezi huyu.
Yeah, asante.
Unajua kuna kila kipindi mlikuwa mnatengeneza wafuasi miaka ya nyuma, watu ambao walikuwa wanawapenda kiasi kwamba wanawafuatilia, yani mpaka kama huyo Shebi wa da unasikia anasema alikuwa kuvaa kwake anakuangalia wewe, alafu yeye ndio anavaa sawa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kuna na wewe unarudi saa hii ukiwa unakuja kuwaonyesha hii generation kwamba yo, mimi nilikuwa noma na sasa hivi ni noma. Hawa wako wa zamani, wafuasi wako au mashabiki zako wa zamani, umepanga kuwapa huduma ambayo itawapendeza, maana sasa hii wengi watakuwa ni watu wazima kinamna.
Ya, mimi nashukuru watu wazima kwangu mimi ndio wote wako makazini tena, wala nsitishwe na maneno maneno eti kuna watoto wadogo sio wanaimba sio wanafanyaje, mfukoni hawana chochote.
Yeah.
Wanafunzi tu vinasoma soma, vikitoka huko vinakulia kwa wazazi.
Okay.
Lakini watu wangu mimi, wateja wangu mimi, mashabiki zangu mimi, wote wako makazini.
Oh yeah.
Kama mwingine ndo unakuta na mwaka wa pili kazini au mwaka wa tatu kazini au mwaka wa nne kazini au mwaka wa tano kazini au hata mwaka wa 10 kazini, mwaka 15 kazini wapo.
Yeah, true. Yeah, kweli.
Na ndo wenye hela na ndo wanaorun dunia hii hapa.
Oh yeah.
Hakuna mtoto atakwambia eti nani. Mimi hapo mchongo niachie mipini yao hata mitatu, mivideo mitatu wagongane nayo hewani, wakae hivi watu tuendelee kuokota hela yetu.
Okay, na mpango wa kuachia hizo ngoma?
Yeah. Okay, mipango ninayo lakini iko personal sana, siwezi kusema naitangaza tangaza bana mimi kesho kutwa naachia ngoma sijui au naachia mavideo naachia manini.
Yeah.
Mpaka sasa hivi unaona kuna masaifa wale, waambie waingie wacheki kule, subscribe kule, wanaangalia YouTube kule Moro Cypher, wanaenda kumkuta O-Ten kule na ubora wake na wadogo zake kule, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay. Na okay, unaweza usituambie unatoa lini track, lakini ukasema ndani ya mwaka huu pengine kuna nini tutegemee.
Mi wategemee mambo makubwa sana kwa sababu na mpango wa kuachia video nyingi sana, na hivi kama vile niko na Dante masaa yote. Dante unamjua shughuli yake, yani niko na Dante masaa yote.
Yeah.
Dante, big up sana kwa ulivyofanya Moro Cypher. Mimi najua kazi zangu hizi hapa zinazokuja utazifanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
E bana, noma sana. Time yetu inakata. Tumeenjoy sana na O-Ten, lakini lazima tukiamshe kidogo ili kuonyesha kwamba maini yetu bado yako sawa kabisa. And tunapita huko huko miaka ambayo vitu vilikuwa vinafanya. Je.
Yeah. Yeah.
O-Ten.
Yo.
Pull up.
Sasa, yeah. Wanataka kukumbuka zamani, si unajua tusiwapigie sana sasa hivi tunapiga nini? Tuende zamani sasa.
Okay, sawa.
Yo, yeah, yeah, Abe, Zombie, yo. Hey, yoni check, yoni check, hey, yoni check, yoni check, yoni check, hey, yoni check, yoni check, hey, yoni, yo, hey.
Au. Te. Au.
Hey, yoni check, niko VIP na mastaa kibao, walionyesha vidole kukiri wangu fanisi.
Yeah.
Napenda sana pombe, napenda sana madem, napenda sana kujirusha, kifupi ni starehe.
Sana madam. Kifupi ni starehe.
Nigongero kawea tena glam dana Benz, punde nikiwa club nwe mitungi rekishans.
What? Yeah.
Mfukona kama emflana upuuzi, masikiona ng'ara kifuana waka, iwe ni gold ama platinum whatever, sasa niko hewani. Wengi wamefunika vinywa wataki kunena.
Pull up.
Cheki zangu pose, cheki tabasamu, cheki warembo kibao, yani pamba na pose.
Cheki tabasam. Na pose.
Kila demu anavutiwa kimapenzi nami, sedeu ni dread ama fedha nilizo nazo, sipati jibu ni pamba au mimi handsome au ndo mambo fulani buni check.
Kimapenzi nami. Nilizo nazo bwa. Handsome.
Niko street na GK, mara mikono ya rembo kwa nguvu inapungwa, mashora kiarabu na mademu wa kizungu, sekta zote ziko dore, otenda ne pamba, mwendo ni endiwa frame, sio mitumba, ni cheki niko club, tumevaa kanga batiki ama rubega, napata jumbo Mapenzi kila sekunde moja, sijo kaniuliza demu wangu anaishi wapi, iwe ni Kilosa, Morogoro au Masaki.
Ni check. What? What? Gwa.
Anta nani ita eta amezimia dread, amezimia pamba, eta amezimia pose.
Gwa.
Anyway, cheka warembo wawili kasino wanapigana, wengine wa Kichina na wengine wa Kiarabu, nasikia O-Ten tunakuazimia.
Noma sana. Miaka ambayo ulikuwa una hits inaonekana madada bana. Da, noma. Walikuwa beki ya zikabi, eh?
Yao, unajua nini? Tunarudi pale pale. Mimi ni mwanaume mmoja, yani Tanzania kaleta ujanja maujanja yeye. Tunarudi pale pale tulipotoka, nafikiri kama ukumbuki tu. Yani hakuna mwanamke asiyependa mwanaume mjanja bwana.
Okay.
Ya vitu kama hivyo.
Okay. Sawa, bana, time imekata na O-Ten ameshazungumza vitu vingi sana. Hope kwamba umeenjoy. Tumejaribu kugusa kila eneo ili tupate majibu kutoka kwa O-Ten au vipi bana, eh? Yeah, na maswali baadhi ya washikaji zetu mtaa tumeyapitia hapa ili mradi tu unayetusikiliza urizike kwa namna moja ama nyingine. Tukisema tuzungumze na O-Ten, of course hatuwezi, muda haututoshi au vipi?
Haututoshi, labda watupe masaa 6.
Masaa 6 labda tunaweza kumaliza.
Tuna mengi sana ya kuongea kwa sababu tumesahau ile wakati naenda kurekodi ile kwa Master J, natoka Morogoro na baskeli na mountain bike yangu.
Yeah. Mpaka
Masaa 9 nimefika nani kwa wakati anakaa kule Mikocheni ile.
yeah.
Masaa 9 natoka Morogoro nimeenda kurekodi afu nimerudi nyumbani baba ajui. Kesho shule naingia kama kawaida.
Hapana. Noma.
Hivyo. Kwa hiyo yani
Na ile ilikuwa ngoma gani?
ile wakati ule sasa nilikuwa napambania nipate lebo. Ile kuna samba sasa na uzalendo umenishinda mi.
Yeah. Ah.
Dunia zijidi nini kitambo hiyo, yuko FDQ mle, niko mimi, yuko GK. Muda huo Joh Makini anaitwa Rapture.
Yeah.
Si tukiingia studio anashuka kule chini kwenda kula miogo huku asogei mpaka sisi tumalize kurekodi.
Miaka hiyo. Yeah.
Anatoka Morogoro na mountain bike mpaka Dar mpaka hapa. Vitu kama hivyo, yani vyote hivyo hatujaongea kitambo hiyo.
Kabisa. Enzi za Joh Makini Rapture, madogo wengi hawaelewi hapo.
Hatujaviongea. Hapa mwanangu, sio leo, sio leo. Yaani mwanangu hapa tunaweza kuongea masaa 6.
Hiyo miaka mingi hatari.
Kipindi hicho yani producer yani Morogoro Expeller tu. Sio kama siku hizi unaona kuna kina Eli, kina Olesi, wote wakali, kina Wile Mahewa, sio kina Venti.
Yeah. Yeah, maproducer kibao.
Kipindi hicho producer mmoja tu Expeller. Yaani usiporekodi kwa Expeller wewe sio mwanamuziki.
Yeah.
Studio ya watu wa Sweden pale tushikamane.
Yeah.
Si ndio?
Bala sana tushikamane pako hit hapo.
Denmark ya wa Sweden wale. Tushikamane iko juu, unaenda na tepu, unanunua tepu yako kutoka
Anaitwa Chono.
Yeah.
Master. Ukifika pale yani bila hiyo tepu wewe urekodi.
Eba muda haututoshi.
Unapachikwa pale tepu, unaambiwa kaeni sasa hapo mstari, mnapanga mstari.
Yeah.
Nyimbo moja kila mtu anaimba, yani mnameza mashairi pamoja. Sio kama siku hizi unaingiza, unarudi nje kwanza unapunga upepo, unaingia tena unaingiza. Zamani mkianza kuimba mnaimba ukisimama tu kwenye nyimbo ulisikika kidogo.
Okay. Eba noma sana. Noma sana. Kuna hivi kuna ile project ya Moro All Stars. Ulikuwepo eh?
Moro Stars, yeah, tena igonge kama ipo rafiki yangu. Kali sana ile nyimbo Karibu Morogoro.
Ulikuwemo mle ndani, yeah.
Imenipa hela kwa mzungu juzi kati tu hapo, niliimba kopi kama kopi hivi, wanapiga beat hivi, alafu mimi napanda juu.
Okay.
Ilinipa hela kwa mzungu fulani hivi, alikuwa anabariki ndoa yake. Basi pale nimekaribishwa kidogo kula kula masanga, mara mmoja Musa Mishemishe akanchokoza yeye, akapiga kinanda akanchokoza, oh, Filipo bwana acha kunizingua bwana, ndio mimi ndo nimekula hela, lakini njoo uimbe kidogo.
Yeah, Musa Mishemishe Mzee Vinanda.
Kwa hiyo nilipopanda mimi wakutaka tena nishuke mpaka mzungu anaongeza hela jukwani.
Yeah. Eh bana.
Vitu kama hivyo.
Eh bana, noma sana. Moro All Stars ilikuwa noma sana and tutamaliza nayo hapa au vipi bana?
Igonge nzuri sana ili
Au inaweza ikakaa humu. Inaweza ikakaa humu.
Moro
Moro All Stars au vipi bana?
wewe piga yenyewe uji, piga yenyewe nyimbo uji.
Kinyamwezi sana bana, lolote la kusema kwa mashabiki zako, time yetu imekata mzee wangu.
Piga yenyewe uji ili watu sikie, piga yenyewe tuifunge nacho kipindi.
Sawa. Wakati huo unazungumza na mashabiki zako.
Mimi nawapenda sana mashabiki wote, mimi nawapenda wanangu wa old school, nawapenda wanangu wa new school, nawapenda wote. Yani mimi hadi madogo zangu mnaofanya muziki sasa hivi, msijitengenezee tu vichuku vyenu vya kusema kwamba eti watu wana stress, watu wana nini. Nyie mtu hapa stress kina nani, mwache kuwapa stress wazazi wenu. Mimi nawapenda.
Yes. Eh bana, time yetu imekata. Tumemalizana na O-Ten like this au vipi bana? Yeah, tunamaliza na chuma ya Moro All Stars, moja kati ya ngoma kali sana ambayo ilikutanisha wamba wengi sana, production ikifanyika Mahewa Record pale kwa Wile. Yeah, humo ndani kuna Belle 9, yuko Samir, yuko O-Ten, yuko Dina, yuko Stamina, yuko Christo Maria. E bana, noma sana. Yuko Nasa Mastar. E bana, bonge moja ya ngoma.
Ya mwisho Afande Sele, yeah, Selemani Msindi kama kawa bana. Noma sana bana. Alafu tunamaliza kipindi na maswali ndio yanakuja. Yaani yanakuja maswali mengine mengi sana. O-Ten itabidi tumwalike siku nyingine. Bana ukiwa unaachia track yako ile ya kwanza, itabidi tuambiane au vipi bana?
Kurudi narudi wanangu.
Hamna no.
Ila tu hapa katikati natakiwa niende chuo kama miezi 6 hivi, nikirudi ndo safi kinoma.
Okay, unaenda kusomea?
Nani haya mashine.
Okay. Big time. Bana, tukutane kesho kwenye Mega Mix. Mimi naitwa Abe Kidunda. Sharo sana kwa Zombie, Yusta Hala, DJ Juice. Oh yeah, pamoja na Didat.
Moro Town, yeah. Home sweet home. Moro Town, yeah. Home sweet
Chunga usipitilize stendi, suka acha watu msamvu. Mola imenipa mengi, washikaji pesa na shavu. Hatuna mpango na bahari, mbona tamendu inafukwe milima kwetu fahari, mwaka mzima full kipupwe. Au sindile anoga ndo swaga za Waruguru, hata mfunge kwa kuloga la Molo itaniacha huru. Staji tena baga utamu unaupata gahiro, Masai wote kwa na swaga karibu kama uko Njiro. Toka enzi za Baraka mpaka wajukuu wa mwishe, kude kusimama pasta mbokeleni kuwa she. Nina haki ya kujisifu, Molo imenipa kitalu na mwaga pombe kwa chifu wa Molo babu Kingaru. Sina bifu na mgoni Mpogolo ndo napodeka, zishatifu ulingoni usande tukupe cheka. Rututoka kimwili kiroho tupo pamoja, karibu Moro Mswahili uzalendo uende kwa hoja.
Karibu Morogoro, watu wa bara visiwa Zanzibar mpaka Dar. Bahari sio kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha. Karibu Morogoro, watu wa bara visiwa Zanzibar mpaka Dar. Bahari sio kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha.
Mega Mix. Mega Mix yo. Mega Mix.
Ulinzi, burudani, vyote shwari. Karibu mji kasoro, udizungu jione mwenyewe, usisubiri usimuliwe mwenyewe.
Yao. Mji unaweza poa, niko roki juu mlimani, na mimi ndo mkuu wa mkoa. Karibuni Madizini, Matonya alifukuzwa da Reke kwanza kaja Shani, Mandela alikuwa shujaa, Moro kaifanya maskani, si unajua miji kibao haipati mvua, tofauti kubwa hapa kwetu na nyesha mpaka inaua. Mzinga Nugutu Kichangani Kiguru Nyembe, hapa kwetu haina uzembe, hata sana shika jembe. Natokea Matombo Kilosa narudi Mzumbe, nampitia Mkude Makala yuko wapi Msimbe, Moro bam bam, ila vichwa visivimbe, bora nirudi shamba hata mziki nisiimbe. No, mimi na Moro tuko kama pacha. Yes, karibu Moro tuishi kama kacha. Mbuga zipo hata madini yapo, na palipo na amani ndipo mimi nilipo.
Karibu Morogoro, watu wote bara visiwani Zanzibar mpaka Dar, mjini Kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha. Karibu Morogoro, watu wote bara visiwani Zanzibar mpaka Dar, mjini Kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha.
Morogoro mjini kwetu, karibuni wote rafiki na ndugu zetu toka pande zote, wendani mpaka nje ya nchi yetu. Karibuni kwetu mtembee, harakati zetu mjionee. Kama mimi na mtuchee, kuna mashamba tunalimaga mboga mboga na mipunga, kuna mahindi, kuna matunda, viazi, miwa na karanga. Karibuni nyote Morogoro, mchote hekima za Selemani, mtangaze mataifa yote, mkawaambie mlichokiona hapa, kawasimulie siri ya cheka kuwachapa, na habari kibao za wakala hapa hapa, kwa soka, kwa hip hop, mastreka, marapa, maboksa, madensa, wote walotoka hapa kwa hapa hapa, tangu kitambo kile, kabla afandesere, kabla O-Ten na bere, kabla supangedere, Moro bado chapailare ngoma inogile, tuna historia tele. Hata Mwalimu Nyerere alikuwaga mbunge wa kwanza Morogoro miaka ile. Wasiotambua hilo, karibuni Moro, hata tomorrow, karibuni mjionee maajabu mzimu wa Kolero, Ifakara, Kilombero, Turiani, Mvomero, Kilosa na Msowero, Matombo mpaka Gairo. Ya hii ndio Morogoro, mpaka Nyachiro kwa mjomba Kobero na Mahenge kwa shangazi wa Kipogoro. Twende Maiwa.
Karibu Morogoro, watu wote bara visiwani Zanzibar mpaka Dar. Mjini Kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha. Karibu Morogoro, watu wote bara visiwani Zanzibar mpaka Dar. Mjini Kasoro, wageni karibuni hapa kwetu mtapata furaha.
Mji kasoro bahari, kwetu bado shwari. Morogoro, Mgeta, Mzumbe, Mlali, Moro imetulia.
Ninapokula
Mimi na kachumbari mwenzenu, mimi naona fahari hata ninapokwenda
88.3 Abood FM Morogoro. 98.9 Abood FM Mbeya. Radio Abood FM 104.1 Abood FM Arusha.
Kwa majina naitwa Amani Ruben Nathanaeli. Namna nilivyoweza kuifahamu huduma ya bima ni kwa kupitia simu yangu ya mkononi kwa kutumia application ya M-Pesa. Kama binadamu ni muhimu kila mtu awe na bima kwa sababu inakukava kipindi ambacho hutarajii. Wakati wowote ambao utakutana na changamoto inasaidia kwa
Get in the know, come on and get